Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 11 mwezi huu wa 8 mwaka 2025 saa 12 asubuhi, kipindi Utupe Riziki Yetu ya kila siku, na tunaendelea na mfululizo wetu wa jinsi ya kufanikiwa kiuchumi kwa kuweka agano na Mungu. Nishakwambia mambo kadha wa kadha. Tumeongea nini maana ya agano, tumeongea vitu vinavyotengeneza agano, tayari tumeongea faida za kuwa na agano na Mungu, na kwa siku kadhaa sasa tumekuwa tukiongea mambo matatu makubwa ya kufanya au ya kuingiza kwenye agano na Mungu. Tayari tumekwisha kuongea mawili. Tumekwisha kuongea umuhimu wa kuheshimu na kutunza baba wa kiroho na wazazi wa mwili kwenye agano la kiuchumi na jinsi ambavyo wamefunga agano lako la kiuchumi. Lakini pia tumeongea jambo la pili kwa siku kadhaa sasa, sadaka ya agano. Unatakiwa kuwa na sadaka ya agano. Na leo nataka nikupe jambo la tatu. Nataka nikupe jambo la tatu nitakalo kufanya uingie kwenye agano la utajiri na Mungu ni maombi ya kiagano. Maombi ya kiagano. Kwa haya mambo matatu yatakufanya ufanye agano la utajiri na Mungu. Hakikisha una baba wa kiroho, hakikisha una wazazi na mahusiano yako na wazazi na baba wa kiroho yako sawa sawa. Tafuta sadaka ya agano ambayo tumesema na kusisitiza hiyo kwa njia ya mbegu. Na tatu, sasa ufanye maombi ya kiagano. Maombi ya kiagano yamebeba mambo kama manne ndani yake. Yamebeba ishara, sharti liwe kwa ishara. Yamebeba matamko ya kiagano ndani yake. Yamebeba eneo, lazima uwe na madhabahu, yuko eneo ambayo utafanya haya matamko ya kimaagano. Na haya mambo matatu yanafungua sheria kubwa sana ya Mungu ambayo itakufanikisha kiuchumi, ambayo inaitwa sheria ya mabadilishano. Sheria ya mabadilishano. Kwa hiyo hakikisha una sadaka ya agano, una baba wa kiroho, wazazi, mahusiano yako yako sawa sawa. Alafu kwenye maombi ya kiagano tafuta ishara kule ndani. Kwenye maombi ya kiagano fanya matamko ya kiagano. Fanya matamko ya kiagano, uwe na eneo maalum au madhabahu ya kufanya maombi ya kiagano, na kisha uruhusu au kwa kufanya ilivyo sahihi utakuwa unaruhusu sheria ya mabadilishano kufanya kazi. Nataka nianze na kukuonyesha mambo kadhaa. Mwanzo sura ya kwanza unaona mambo haya ambayo nakwambia. Mwanzo sura ya 8 sole. Mwanzo sura ya 8 mstari ule wa 8 na kuendelea. Mwanzo sura ya 8 mstari kuanzia wa 8 unaweza kusoma mpaka mstari wa 20 kwa muda wako. Lakini sura ya 8 Mwanzo ni habari za Nuhu. Ukianzia mstari wa 8 unaona jinsi ambavyo Nuhu kipindi cha mwisho mwisho kuelekea kutoka kwenye safina, Nuhu alifanya jambo hili. Anasema mstari wa 8, kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani. Maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote, naye akanyosha mkono akamtoa akamwingiza mle safinani. Utaendelea kusoma, akamtoa tena njiwa mara ya pili baada ya siku 7, akamtoa baada ya siku 7 tena akamtoa. Mstari wa 14 unasema, na mwezi wa pili siku ya 27 ya mwezi nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na wake za wana wao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo, kila hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe uzazi, wakaongezeke katika nchi. Mstari wa 18, Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Mstari wa 19, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kilichokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Mstari wa 20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo alikuwa na mahali alipotoa sadaka yake, akamjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hiyo unaona sadaka ya kiagano imetolewa kwenye mahali, kwenye madhabahu. Alafu yanafuata matamko ya kiagano. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga Tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Akasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Ukiendelea kusoma sura ya 9, inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Na ukiendelea kusoma wakafanya agano kwa kuweka upinde wa mvua. Kwa hiyo unaona maombi ya kiagano yana matamko ya kiagano ndani yake. Hapa Mungu alitoa matamko ya kiagano. Sitapiga tena nchi kwa gharika, maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tu moyoni mwake. Muda nchi idumupo majira hayatakoma. Akaweka na upinde wa mvua kama ishara ya agano ya kwamba hali aliyoyasema hata yatangua. Kwa hiyo maombi ya kiagano ndani yake yana matamko ya kiagano, yana eneo maalum. Unaona Musa, Nuhu akajenga madhabahu, yana ishara ambayo ni upinde wa mvua. Hapo unauona ukija au ukionekana kwa Nuhu. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 16 na 17 unakuta habari ya Musa. Mungu akamwambia Musa maneno ya kiagano pia. Hesabu sura ya 11 mstari wa 16 na wa 17, Biblia ninayonayo ina maandiko yanayosema, kisha Bwana akamwambia maneno, akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Mstari wa 17, nami nitashuka niseme nawe huko, maneno ya kimaagano. Nami nitatwaa, unaona, sehemu ya roho iliyo juu yako na kuweka juu yao, na watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Matamko ya kiagano na ishara zinakuwepo za kiagano, eneo maalum la kiagano. Anasema wachukue hawa wazee uwapeleke kwenye hema, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wajua kuwa ndio watu hawa. Anasema ukawalete hata hema ya kukutania, eneo maalum. Na wewe pia kufanya maombi ya kiagano unahitaji kuwa na eneo maalum. Hili eneo maalum utatoa sadaka ya kiagano, utafanya matamko ya kiagano. Ndio maana nisema mahusiano yako na baba wa kiroho yanatakiwa kuwa mazuri, au baba au wazazi wako yanatakiwa kuwa mazuri, kwa sababu hapo utatoa sadaka ya agano, wakupe kibali, wakutamkia maneno ya kiagano. Matamko ya kiagano yanatakiwa kuwepo. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ile ya pili, habari za Eliya na Elisha, utaona pia jambo hilo. Wafalme wa Pili ile sura ya pili, habari za Eliya na Elisha, utaona pia jambo hilo kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 15. Kwa muda wako unaweza ukasoma. Lakini utaona Eliya alikuwa anataka kutwaliwa na mtumishi wake Elisha anamfuata, akamwomba sehemu ya roho yake. Eliya akamwambia, ukiniona nitakapotwaliwa umeipata. Omba utakalo, alimwambia. Maombi ya kiagano. Akaomba sehemu maradufu ya roho, akamwambia ukiniona nitakapotwaliwa utaipata. Na akaona, akatoa joho lake mahali maalum na akarudi akafanya madhabahu. Kwa hiyo maombi ya kiagano ni jambo la tatu la kufanya ili kuingia kwenye agano la utajiri na Mungu. Na unahitaji kuwa na mahali maalum, unahitaji kufanya matamko ya kiagano, unahitaji kutafuta ishara ambayo Mungu atakuwekea ili ujue kwamba umeipata. Kwa kitabu cha Mwanzo, habari ya Nuhu, ishara upinde wa mvua. Matamko ya kiagano ni maneno Mungu aliyosema ya kiagano. Mahali alitengeneza madhabahu. Kwa Musa na wazee 70, mahali hema ya kukutania. Maneno ya kiagano, nitatoa sehemu ya roho yako na kuweka kwao. Utajuaje walipotolewa ile roho ikawekwa kwao? Wote walitabiri wakapokea sehemu ya roho ya Musa, ishara. Kwa Eliya, nipe sehemu ya roho yako maradufu. Elisha aliomba, ukiniona nitakapotwaliwa utaiona, ukiokota joho. Akaona, akaokota joho kama ishara, akamepokea ile roho maradufu, na alimfuata karibu maeneo manne kote alikoenda alikuwa naye. Kulikuwa kuna eneo maalum, baada ya kuvuka Yordani angepata ile nguo ya Eliya na akaipata. Mungu akubariki sana, tuonane kesho saa 12 asubuhi. Uwe na siku njema.